Karibuni sana katika kipindi chetu. Sasa hii ni part 2, kwamba kwa nini au changamoto gani mama baada ya kujifungua changamoto gani anaweza kuzipata. Hii ni part 2 au tuseme mwendelezo. Na changamoto inayofuata ni kupata mama mastitis. Hii tunaita mastitis kwamba infection. Mama anapata infection hasa katika matiti. Kwa hiyo sababu hasa kubwa ya mastitis hii ni Golic. Huyu ni mnyama au ni bakteria mbaya sana ambaye anapatikana katika mastitis, ambaye anasababisha ugonjwa wa mastitis. Mastitis ni tatizo linalomkumba mama endapo maziwa yake au kuna kitu katika mtoto anaponyonya anaacha kama mkwaruzo, kidonda au kukwaruzo kwa mbali, na hapo sasa panapenya huyu bakteria, anapenya bakteria, na anapopenya sasa hapo anasababisha kwa hiyo kupata infection. Dalili kubwa, mama anapata kwanza maumivu makali. Dalili ya pili, mama anakuwa ziwa sehemu hii inakuwa ngumu, kwamba zile alveoli zinazotoa maziwa zinakuwa hazitoi, yani hazina nafasi, hazipanuki kuachilia maziwa, na hapo kusababisha usaha, kuvimba na kuleta mara nyingi ule uwekundu. Kama wewe una ngozi nyeusi inawezekana pia haionekani, ila ukigusa hivyo unahisi kama jipu. Lakini kwa mama, kwa mweupe, yani mwenye ngozi nyeupe, basi inaonekana kiurahisi kabisa, sehemu hiyo inakuwa nyekundu sana. Lakini ukigusa hivi ni balaa, ni balaa, ni kama jipu, yani kama jipu linataka kupasuka, na sometimes wengine yanapasuka kabisa na kuwa kama linakuwa wazi. Hapa mama anaogopa, anahisi labda ni kansa au kitu gani. Hapana, usiwe na hofu. Kwa hiyo sasa lengo tu katika hii mada hii ni kukueleza kwamba hii mastitis, au unapopata changamoto kama hii, au wewe kama umesikia rafiki, mama au yeyote ana tatizo kama hii, basi ujue hiyo ni mastitis na namna gani ya kukabiliana nayo hii changamoto. Kwa hiyo dalili kama hizo. Dalili nyingine baada hiyo dalili kwamba kama tulivyosema maumivu, kuwa na wekundu, kuwa kugumu hata ukigusa hivi, na nyingine zinapasuka. Lakini dalili nyingine ni homa. Homa za mara kwa mara, yani homa hazikuishi kwa sababu ile nsundu au kwamba ni ile infection inaingia mpaka kwenye homa. Mama anahisi baridi na kutetemeka hivi. Kwa hiyo anapotetemeka pale homa utakuta ukipima temperature inapanda juu kwenye 38 na zingine mpaka 39 huko. Kwa hiyo hakikisha ukishaona hiyo basi ujue hapo umesha diagnostic kama hiyo ni mastitis. Unachotakiwa sasa kukifanya, jitahidi sana uende kwanza kabisa. Ukishagundua hivyo, kimbia fasta hospitali. Na wewe mwenyewe unachotakiwa kufanya, kama uko nyumbani kwa first aid, chukua dawa ambazo zitakazotoa homa, yani namaanisha paracetamol, haraka haraka. Alafu hakikisha maziwa, unakamua maziwa. Unatoa maziwa hivyo, unachukua kitambaa unakamulia maziwa yatoke. Lengo kabisa ni kutoa hayo maziwa ili yanayosababisha kung'ara. Lakini kitu cha pili, usafi. Kabla ya kutoa, kabla ya kunyonya, hakikisha uwe na kitambaa safi kabisa cha maji ya uvuguvugu. Safisha maziwa yako, mnyonyeshe mtoto. Baada ya kunyonyesha, chukua kile kitambaa kioshe vizuri na maji ya uvuguvugu, safisha maziwa yako. Na hii itakusaidia pia hata kiharufu harufu. Wewe mama unanyonyesha, hautakiwi kupata kiharufu cha aina yoyote. Labda kwa wewe labda hauisikii, lakini basi wanao kukaribia huwa wanapata iko kiharufu. Harufu za maziwa epukana nazo, hakikisha unasafisha maziwa yako mara kwa mara. Lakini kitu cha pili sasa, Kule hospitali watakupa antibiotic, lazima kile kidudu kife. Kwa hiyo lazima unahitajika kupata antibiotic kwa mara moja ya antibiotic kwa drip haraka haraka, au wengine basi sindano, inategemea, lakini drip ndio inatibu haraka sana. Kwa hiyo inategemea ukubwa wa hilo tatizo. Sawa. Kwa hiyo ni swala la mastitis. Kwa hiyo na wewe mwenyewe hakikisha unaweka pia kitu cha baridi kama barafu unaweka juu yake, lakini endelea kukamua kuyatoa, endelea mtoto anakunywa kama kawaida. Kamulia kwenye chombo mahali, kamulia kwenye chombo, sio lazima umweke pale pale kwa sababu unapata maumivu. Kwa hiyo chukua chombo unakamulia, ukishakamulia unamwekea na nini kwenye flash, kwenye nini, kwenye chupa, ana kifuniko kile cha kunyonyea, anakunywa kama kawaida, wala usiamwaga, labda tu endapo yana damu, lakini kama yana damu mtoto ananyonya kama kawaida. Usinani afu yatupe, hapana. Unanyonya, unakamua kama kawaida, alafu maziwa yale unaweka kwenye kichupa cha kunyonyea, mtoto ananyonya kama kawaida, na lile ziwa lingine hivyo hivyo, mtoto anyonye mara kwa mara na usafi. Hiyo itakusaidia kabisa kuangamiza, na pia itakusaidia wewe pia kuepukana, yani kama kinga. Kama wewe hauna tatizo kama hili, basi kabla ya kumnyonyesha hakikisha mtoto maziwa yako yawe masafi. Kabla unasafisha, baada pia unasafisha, na kitambaa kiwe safi, kisiwe kichafu, kwa sababu kikiwa kichafu tena pale nawe unapata mtoto tena anapata tena matatizo tena. Asante sana. Na tatizo lingine basi hivyo hivyo, baada ya maziwa, kile kitu kinachoitwa tumbo la zingizi, yani mtoto anapomnyonyesha huku tumbo linauma. Hiyo ni hali ya kawaida. Lakini changamoto sasa nyingine pia ni changamoto nyingine utaweza kupata kipindi kile cha mama kutokwa kwa ile damu, kutoka kwa damu. Kwa kawaida uterus baada ya siku 6 unakuwa kawaida. Sasa endapo usafi unakuwa sio mzuri, yani maji kujisafisha inabidi mara kwa mara kujisafisha, labda inapotokea sasa kule ndani kunawezekana kukawa na infection, na ile infection ya ndani mji wa uzazi, kwa mfano kutembea muda mrefu au kufanya kazi ngumu sana baada, kwa hiyo mle ndani inawezekana kukapata infection ya aina yoyote. Labda katika kujisaidia hivi inawezekana pia ikaenda kutoka labda jisaidia labda yani kujisafisha vizuri kwa mfano, basi unaweza pia mama pia akapata tena yale maambukizi. Maana ndani tulijifunza kipindi kilichopita kwamba kile baada ya placenta kuzaliwa mara kadhaa kunakuwa kama kidonda pale sehemu ya placenta ilipotokea, sio? Sasa kile kidonda inawezekana ikapata pia infection, na hiyo infection ndani ya mji wa uzazi. Hiyo infection inaweza ikatambaa ikaenda mpaka kwenye ovary, mpaka ikaenda kwenye, kwa hiyo na symptoms, dalili ya kwanza utakayoona kwanza kabisa ni maumivu makali ambayo sio ya kawaida, yanasambaa mara chini ya kitovu, mara juu ya kitovu, mara kushoto, mara kulia. Alafu maumivu yake sio ya kuja na kutoka, ile yanakuja na kuganda, yanauma moja kwa moja. Kwa hiyo bila vidonge manake hakuna unafuu. Basi ukiona hiyo dalili maana yake hiyo ni infection ndani ya uji wa uzazi, na kipindi hiki hasa tunaongelea kipindi cha postpartum, kama mama amejifungua ndani ya hizi wiki 6. Ukiona dalili hii, lakini dalili nyingine pia homa au kutetemeka, unakuwa na homa na kutetemeka, hii ni dalili pia ya kupata infection ndani ya mji wa mimba. Kwa hiyo wewe mama sasa ukishaona hii dalili ya homa na maumivu, kimbia haraka kabisa hospitali ili upate matibabu ya haraka. Hautaki kujitibia wewe mwenyewe kumeza tu. Kadiri ili tatizo linavyozidi kukaa muda mrefu ndio tatizo linavyozidi kuwa kubwa sana. Kitachofuata sasa hapa, kama endapo umechelewa, ili Hii infection kwa ndani inaenda inasambaa, inaenda aidha kushoto au kulia katika via vya uzazi, yani mayai, yeah? Au tunaita katika fallopian tube, au ovaria. Kwa hiyo kule sasa kuna vimba, kukisha vimba kunatoa, inaweza kikatoa tatizo kubwa au kukapasuka, na ndani kisha pasuka hapo hakuna kitu tena, kwa sababu ile kisha pasuka ule usaha unaenda ukachanganyikana na mirija ya damu, kwa hiyo inasambaa mwili mzima. Kwa hiyo tunapata tena kitu kingine kinachoitwa sepsis, ambayo tatizo hili ni very very complication. Wewe ukishaona kayo tatizo hili, yani maumivu ambayo hayakati, yani ni moja kwa moja, kimbia haraka sana hospitali. Kwa pale watakupima damu na kukuangalia na kukupa pia antibiotic na kuangalia kadiri kulingana na tatizo linalofaa. Nasema hivi kwa sababu tayari ilishatokea mama amefanyiwa mpaka operation. Operation inabidi kwa sababu mji wa ndani ulivimba na kusababisha ile fallopian kuvimba na mwisho kukatwa na kote kusafishwa kabisa, ameponea chupuchupu. Ndio maana ni vizuri sana kuambizana unapo wewe mama ambaye umeshajifungua. Kwa hiyo kuna complication au changamoto mbalimbali ambazo mama anaweza pia akazipata. Kwa kufikia hapa, naomba tu niwatakie kila la heri na afya njema nyinyi pamoja na watoto wenu. Basi niandikie hapo, je, umepata changamoto ya aina yoyote? Tuandikie hapa ili na sisi basi au na mama wenzako waweze kujifunza. Asante sana, nawapenda sana. Bye bye.